But sometimes mi na support, I'm supporting this the current regime ya governor akiwepo akisema anaenda kuleta maendeleo kutoka kule. You know you cannot fight, huwezi fight mtu wako kwa uongozini. Hata kuna Bible inasema people who are in the power should be respected. Wakimaliza ndio tuna it's in the Bible, even the Bible is saying that, eh? Na hatuwezi pinga hiyo.
Book of Daniel.
In the book of Daniel, eh? Maendeleo ikienda kuletwa kutoka kule, kama hiyo ndio mbinu iko kwa Africans, maendeleo inaenda kuletwa kutoka kule, uende useme nipe nini nini, you pray somebody akuletee maendeleo, but at the end when the voting comes, you know utapiga kura wapi. So with that niko napingana kidogo nayo,
Oya, kujeni pande.
Kujeni na hii side.
but I'm supporting that, eh? If
Ama mnaogopa kamera? Kujeni side bana.
you see other regions, eh?
Kamera yumi.
Other regions hawa watu kama Wakikuyu, okay, they're good people, si watu wabaya, ni cousins zetu vile wanasema, eh? But with them, if you go there, kuanzia Thika hiyo super highway kwenda mpaka Kenol is a dual roads bana. Sisi hapa tukiteremka hapa tukianza Mai Mahiu unalala siku 3 kwa barabara. Why? Sometimes we are not, ni hesabu hatupige vizuri. Ni hesabu hatupige vizuri. Uongozi lazima kiongozi atachaguliwa, either awe Mkikuyu awe kiongozi yoyote. But kama ako kwa ofisi, na mbinu ni ile ya kwenda kumbembeleza alete maendeleo, tusimpinge huyu jamaa kwa hapa ndani.
Tuache ukabila.
Kwanza wacha sisi atuletee vitu kwanza, ziwe hizo vitu zitengenezwe, zitengenezwe kwanza mabarabara, barabara sasa kama hizi zinatoka hapa Kisii School kuteremka hapa juu kuteremka hapa chini, imekuwa ni barabara ya kuwa watu.
Kwani ni gati yani?
Mimi I was there, nilienda Ukikuyuni juzi Kenol kule mbele, barabara mbili zinapita kule, mbili zinateremka kule, That's what we want, ndio tunataka hizo. Sawa, kupinga ndio, kupinga lazima iwe, lazima tupinge, ni democracy and that is health politics.
Ni democracy.
Na hiyo ndio hiyo inaleta democracy, ndio nchi inatengenezwa kupita hapo.
Yeah, sure.
Sasa maoni yangu ni hayo tu. Wakati mwingine pia tukipata nafasi tutaelimishana zaidi.
Mr. Speaker, sir.
Asante sana.
Mr.
Thank you, thank you, Mr.
Speaker, Mr.
Speaker.
Speaker.
Order.
Mkumbuke huyu bado ni mweshi.
Huyu ni mheshimiwa.
Huyu ni mweshi.
Bunge power.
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 Bunge power.
Power.
Kwa majina mimi naitwa Alvin Tinga, mgombea wa kiti cha MCA katika ward ya Nyakoe ward ndani ya Kitutu Chache South. Mimi ningependa kuzungumzia maneno matatu tu peke yake. Kama Wakenya wenzangu na Wakisii wenzangu, ile kitu ningewaomba moja ni amani number one. Na tukielekea katika huu uchaguzi wa 2027, tuchague viongozi ambao ni wachapakazi. Number one, we don't want politicians. All we need is leaders and managers who can manage our resources well, our
Manager.
Kabisa.
government resources well.
Sure.
In case of, let me speak about my constituency. Number one, in my constituency, Kitutu Chache South, we don't have leaders. We have a politician who is a radio representative who has never been seen in the ground, who has never seen by the people who elected him. So, coming 2027, we'll not elect politicians. We'll only elect leaders who knows people of the grassroots, the problems the people of grassroots are facing. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Thank you, Mr. Speaker. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwanza kabisa namshukuru chairman wa Bunge la Mwananchi. Na pia namshukuru Mr. Speaker sir. Na mimi pia nikiwa kama deputy speaker wa County 045.
Na wewe jishukuru pia.
Nimeshukuru. Asanteni sana. So nataka kuzungumza kwanza lugha ya mama, kwa sababu katika mji wetu wa Kisii na hapa mbali nimesimama, wamama ni wengi. Bang'ina ba minto n'abasae baito balema ntobwate egetuo ekemo kere iga ase toteneine iga egetuo Giokobwata chikura. Chikura nchiachagete igoro. Chikura ekero chiachagete igoro etokobatebiga komanyete ng'aye nobwate ekebande negento otabwati nekerwanero kegochi korwana esegi ere motu. Igo nkobasaba iga abang'ina baminto n'abasae bari baisaneire babwatire ekebande n'abagaka bari tore abagati toraba abagaka mono. Nasabire iga onye komaete ng'a noro omooni o Kisii Market ama within Kisii Market, igo ngosaba egetwe eke iga getwara abaaki chikura abange erinde togochi goika engaki yekerwanero kere motu torwane esegi muna abanto ba market nabo tokorwana esegi yaito ya Kenya engima. So nkoirana ngoteba iga chikura nchigenderete kobwatwa korugoro onye komaete korema gose oigwete eriogi rikero kende nabo oranye torarigwa genda ase egetuo kiao ire kura. Na nikirudi katika lugha ya Kiswahili, nataka kuambia wale wote wenye pengine hawajachukua kura, iwe wewe ni Mkikuyu, iwe wewe ni Masai, iwe wewe ni Jaluo, iwe wewe ni Oria, iwe wewe ni Mzungu, iwe wewe ni Muhindi, uko katika mji wetu wa Kisii County, njoo chukua kura na uwe mtu wa kwenda kupiga kura wakati siku ya kura itakapokuwa imefika. Na nikiambia watu wote Kenya yote mzima, kwa ujumla Kenya mzima, sisi kama vijana, wakati wa maandamano mlitokea wengi mkawa mkifanya maandamano. Maandamano sio kumeki amani iche Kenya.
Esther
Kuleta amani Kenya, ikiwa tunataka kubadilisha uongozi, lazima uende katika kituo cha kuchukua kura, uchukue kura.
pige.
Hiyo ndio itakayoleta umoja katika Kenya letu na taifa lote mzima. So hivyo tunauomba wewe kama ni kijana, kuliko tuchome barabara zetu, tuharibu barabara, tuharibu rails, tuharibu vitu vyetu ambavyo vya kufanya maendeleo katika Kenya, kuliko tuandamane. Sasa maandamano yaliyo maandamano mazuri ni maandamano ya kuchukua kura na upige kura.
Omoyobirende ne kura.
Hiyo ndio tunaosema kila Mkenya. Ikiwa unataka tuende tupige vita, hakuna haja tuseme Ruto amefanya makosa bila kuchukua kura. Wewe ukiona Ruto amefanya makosa, nyamaza. Nenda chukua kura, usubirie wakati wa kura. Wewe ukiona MCA wako amekosa, hapana mpigiza makelele mingi.
Hapana, piga Romido.
Wewe enda chukua kura, ambia na wengine wachukue kura. Siku hiyo ikifika, tutakapofika 2027, wewe sasa anza kutafuta kura mahali iliko, uipanguze sawa, anza kuleta mabadiliko. So kubadilisha Kenya ni kuchukua kura. Kuleta uchumi kuwe chini ni kuchukua kura. Tukitaka maendeleo yasonge mbele, chukua kura. Tukiondoa vita Kenya, chukua kura. Kukosa kupigwa risasi barabarani, chukua kura. Tukitaka amani Kenya, chukua kura. Tukitaka upendo uendelee, chukua kura. So hiyo ndio tunaomba sisi kama Wakenya,
Chukua kura.
Na uiweke ndani
chukueni kura.
Chukua nini?
So saa mimi nawaambia, na kwa majina naitwa Maisha Kiyoge, na ni kiongozi katika soko letu la Kisii Town under CBD, na nikiambia kila Mkenya, sisi kama Wakisii, hii lugha tunasema eti tunasupport Matiang'i.
mpaka Rasta achukue kura.
Sisi kusupport Matiang'i.
Bunge bawa. Mi kwa majina naitwa James Mtemi, natoka hii mtaa ya Kisii Town.
Wewe ni Mmeru?
Mi ni Mkisii bana.
Oh, ni venye unaitwa Mtemi.
Mkisii original.
Nani, mbona anaitwa Mtemi?
Wacha mingi, wacha mingi bana.
Order, order, order bunge, order bunge.
Mi kitu yenye ningesema,
Wenye wako nyuma ya kamera wakuje ipande.
Wenye wako nyuma ya kamera.
ningependa kuongea vitu mbili ama tatu. Bwana, kuna waheshimiwa wenye tulichagua, hakuna kitu wametufanyia. Kitu tunafanya saa hii tufunge kamba waende nyumbani. Na kama hakuna mtu mwenye atakuwa nyuma ya Matiang'i, pia yeye ajue yeye ni one term.
Oh.
Ama ni aje?
Hivyo.
One term.
Na akikaa nyuma ya Matiang'i na hana sera.
Wabunge one term. Waheshimiwa MCA one term.
Akikaa kwa Matiang'i na hana sera.
Hiyo ni jenda zako. Order, order ni bunge.
Hiyo hii bunge yetu hivi ndio tumeanza na tunaendelea mbali. Tutatoa waheshimiwa hapa pia waende kutupigania huko mbele. Hata sina mengi la kusema.
Asanteni sana.
Shika hapa kidogo.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Naona wengi ni vijana hapa. Na kuna kitu mimi napenda kuambia vijana kila wakati nikishika microphone. Iwe ni hapa, iwe ni matanga, iwe ni wapi. Mimi naambia vijana hivi. Kuna kitu inaitwa AGPO. Access to Government Procurement Opportunities. Yaani hii ilipitishwa kwa ile serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Wabunge wa hiyo enzi walipitisha an act of parliament ikakuwa sheria kwamba the youth of Kenya, kijana kama uko 35 years and below, uko entitled to 30% of national government tenders ama county government tenders. 30%. Lakini hii ni ujumbe, hakuna mbunge ataikupatia hii ujumbe. Hakuna MCA atakwambia hii kwa sababu hawana habari.
Ni kuleta unga
Wanataka wakuje wawapatie shilingi 200, wawapatie mchele, wawapatie maharagwe, mubaki mkinyamba kwa village wakikula pesa yenu pale Nairobi.
200 na unga na mkule mke. Shalala.
Yeah? Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge ria.
Ria.
So tunasema hivi, 2027 wacha ikue siasa kuanzia mbunge, kuanzia president mpaka MCA hapa chini, ikuwe issue based. Isikuwe yule anakuja matanga sana ati ndio tunaangalia ngoyongo chara matanga mono, oyongo toretera aro mochere, oyongo toretera riki, you get.
Tuache maneno ya matanga. Ngorwale chigari cha matanga
Torigereria omonto ogoteba ng'a this is Kisii town, eye Nyaribari Chache constituency for example.
and we change.
A constituency ebetete a town CBD.
Alio machere ko yo.
A constituency etachete CBD, you can even bring hawkers. Abantu bali bari idle from home. You can even bring them town. You finance them pesa kidogo kidogo, wauze hata mananasi, wauze hata watermelon. Tunaona hata vijana wa Burundi wanauza viatu hapa kwa mgongo hii town yetu. Na vijana wetu wa Kisii hawana kitu wanafanya, wako nyumbani wanangoja kupewa 200.
Wanaserua 200, ni kuserua 200.
Lakini mimi sitaki kublame vijana wetu peke yao mahali wako nyumbani.
Hakuna kazi.
I blame the leadership. Leadership ndio inafaa, that's why we choose them to represent us.
This is very much poor.
Eh? To give us information so that we can be empowered. Eh? Bunge power.
These are bunge order, order in bunge.
Bunge power. Vijana power.
Power.
Sawa.
Kwa hivyo watu watakuja na machama tofauti tofauti. Umeona hata former deputy president huyu Rigathi Gachagua amekuwa akilia saa hii.
Hii ni ng'ombe, achana naye.
Ameona sijui Matiang'i ameingia hata
Hii ni ng'ombe, nimwekwambia nenda naye.
Hapana matusi.
Order, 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 order.
Order in bunge, order, order. Sisi hatutusi.
Wabunge hatutaki matusi.
Sisi hatutaki kutusi. Tunataka tuongee kwa amani. Order in bunge.
Ndio nataka kusema, mnaona saa hii Deputy President Rigathi Gachagua huyu wa DCP aliona juzi Matiang'i was only invited to a Jubilee NDC
Order in bunge, kelele in bunge.
because Matiang'i was a Jubilee member. I'm sure he was a Jubilee member. So he was invited to the Jubilee NDC like any other Jubilee member could have been invited.
Ndio ilimpea kazi. Ndio ilimpea kazi.
Kama delegate.
So Matiang'i kuenda pale, wameanza kupiga vita. Na hii vita wanapiga ni kwa sababu sasa pia interest zao za hiyo chama ya DCP walikuwa wanaona Mlima Kenya inaenda kubeba kila kitu. Saa hii Jubilee imefufuka, itaenda pia Mlima Kenya na Matiang'i.
Simple and that.
Sasa Rigathi Gachagua ameona kwamba Mlima Kenya inaenda kutingizwa, hatapata magavana wote, hatapata maseneta wote na ma MCA wote.
Na hiyo ni tisho.
Hawa viongozi wanakulia kwa hizi chama, wanatudanganya international party, lakini ni chama yao, it's a business political party.
These are business ya biashara.
Is a business party.
Imalizike Kenya.
Yes, na hiyo ndio maneno tunataka tumalize Kenya
Yeah.
Tribal
Na
hii.
party.
mwenye atamaliza ni Matiang'i.
Eh?
Tribal party.
So kitu
Order.
Order in bunge.
mumeambiwa hapa vijana, shikeni kura. Kura ndio ngao yako.
Chukueni kura.
Eh? Kuna msemo ya kizungu inasema hivi, bad leaders are elected by good citizens who do not vote.
Pana hapa njoo hivi. Tukae bunge. Wewe tukae bunge.
Yaani viongozi wale wabaya wanachaguliwa na wananchi wazuri wenye hawapigi kura. Wakati unajua hujaamka uende kuvote, wakati hujaamka uende kupiga kura, inamaanisha ule mtu hutaki atapata kura zaidi kwa sababu yako hujapea ule mwenye unataka. For example, tuseme sahii wewe hutaki William Ruto, si ndio?
Ndio.
Nani atakutolea William Ruto kama hutaamka upige kura? Ama tuseme hapa Kisii hautaki Simba Arati for example.
Si ndugu yangu atanitolea.
Sijasema umtaki,
Lakini pengine umtaki.
pengine umtaki. Ni nani ataenda amtoe kama hutamtoa na kura yako?
Lakini enda chukua kura. Order.
Wewe usipotoka na kura yako umtoe, hatatoka. Meaning you have elected a bad leader and you are a good citizen.
Citizen.
Kwa hivyo ndugu zangu, tuchukue kura. Kura ndio ngao yetu, hiyo ndio itatutoa aibu, hiyo ndio itainua uchumi yetu. Yeah. Usiwache watu ambao ni wapumbavu, washenzi, wakuongoze. They make decisions on your behalf.
Wao utatuzwa.
Bunge power.
Power.
So, Bunge la Mwananchi, nataka kurudia. Hiki kikao cha Bunge la Mwananchi, kikao 045. Tunakiweka kila, mlisema Tuesday inaitwaje?
Tuesday.
Jumanne.
Jumanne.
Kila Jumanne saa 11:30 mpaka saa 1:30. Munisamee sijui Kiswahili vizuri sana kwa sababu nilizoea Kizungu na sikulelewa na wazungu.
Lakini ilikuja, ilikuja, ilikuja.
Najua hiyo mheshimiwa.
Karibuni Bunge la Mwananchi.
Tanda.
Asanteni sana.
Yeah.
Order in bunge, order.
Hakuna kutuzi watu.
Hapana, hapana, hapana kuninyamazisha my friend. Hapa nimekuja. Bunge power. Bunge power.
Power.
Raundi hii lazima nikuje ni sukuru. Sawa, sawa, nishike vizuri, nisikie vizuri.
Lazima.
Hapo nyuma mnasikia vizuri? Hapo je?
Tumesikia?
Bunge power. Leo nimekuja niambie Osoro kitu moja.
Naambie.
Osoro, wewe ni mtu mzuri, unaambia Matiang'i ukweli. Unaambia Matiang'i atembee ndiye apate kura. Hii kitu Matiang'i wewe unaenda hivi hivi, hii achana nayo. Matiang'i tunakupenda lakini tembea.
Ambia ukweli.
Najua usikae mbali moja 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 na Matiang'i tunakupenda. Mimi leo nakuaddress na nakupenda, kura lazima nikupee.
Huko bunge.
Niko bunge. Number 2, nataka kuaddress jamaa anaitwa Gachagua. Mimi kama Gachagua anasimama president, nieli nirudishe Kasongo. Nieli nirudishe Kasongo.
Kwa nini?
Mimi niko na sababu ya kurudisha Kasongo kwa sababu Gachagua ako na ukabila. Saa hii Matiang'i ameenda kwa Jubilee, ameanza kukunia, ameanza kukunia. Ameanza kukunia. Na hiyo ni siku moja. Hapo sikuogopi Gachagua. Umeanza kutetemeka mapema. Wewe kama hutaki Matiang'i, sisi tunataka Matiang'i. Sisi ndio tuliambia Matiang'i akuje tumpe president. Upende usipende, Matiang'i the sixth president of Kenya. Number 3, Kasongo, president of Kenya. Kasongo. Kasongo, kazi yako najua ni one term. Hiyo hata mimi nasimama nikiambia one term, hiyo hakuna kitu ingine Kasongo, kwa sababu hakuna kitu umefanya. Wewe ni president lakini hakuna kitu umetufanyia. Kama mimi Mkisii, hakuna kitu maendeleo ya Kasongo. Lakini nilisikia Simba Arati akisema barabara, nikiona barabara Kasongo nitasema congratulations. Lakini kwa saa hii mambo na mdomo
Hiyo ni ya usuru. Barabara ni ya usuru.
hiyo ni usuru.
Hiyo ni usuru wanakiendelea.
Na hata wewe Kasongo, hata ile Hustler Fund ulinipeanga siwezi rudisha, hata wewe nirudisha mkono. Hiyo nirudisha mkono, hiyo nikurudisha mkono kwa sababu mimi nilikupea kura.
Na wewe unalia.
Hiyo siniombe ati nikurudishie.
Mpaka leo uko njaa, naweza kuongeza.
Hiyo sasa naona number 3, number 4.
Na uko njaa ongeza.
Number 4. Hii ni ya mwisho. Nataka niambie vijana, wache ujinga mko nayo. Enda chukua kura. Tutoe Kasongo ndio tukue na ngoma inasema one term, kusema na kute. Hii vitu ati mnaniambia mko hapo nje. Hiyo anyway, namba 5 kwanza, hiyo ya mwisho sasa, si ya mwisho. Last but not least. Kuna ujinga nimesikia ati watu wananunua ID. Hiyo sijui kama mnajua hiyo.
Hayo sijasikia.
Ati unakuja unapewa 1000 unapeana ID. Hiyo ujinga tukupate, chua yako imeisha. Leo sina mengi. Hiyo ndio imeni
Wanachukua ID wapi?
Hadi next week.
hadi next week
Tuesday.
Next week bado iko.
Tuesday.
Uje mapema. Mapema kabla giza haijaingia. Sema bwana koko anengo nate
Imeisha moto ama nini?
Bunge power.
Wasalimie kwanza. Waseme na jina yako.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Why are we saying Ruto must go? At what point?
We are here.
Oh.
Endelea.
Aya. Bunge power. Bunge power. My name is Amos Mo to ask my fellow Kenyans, at what point did we decide that now Ruto must go? Huyu Ruto alitufanyia nini mpaka tukaamua mahali amefika?
Si eti alikufanyia nini, wewe amekufanyia nini?
Relax.
La.
Order, order wewe.
Ongea yako wewe, songa nyuma.
Yes, the issue is the economy. Kama uchumi ingekuwa sawa, hakuna mtu angekuwa hapa saa hii. So our main issue is the economy.
And what I can advise is that make sure that your candidate akiingia 2027, 2028, you will not be here saying if it's Kalonzo must go or Gachagua must go. This time round, it's not trial and error. We have to get it right. So I want to respond to Aden Duale. Aden Duale today was saying that Linda Mama was good, but now amekuja na initiative ingine that now teenage mothers watakuwa wanazaa free. So a teenager is somebody from 13 to 19. Sasa hao ndo wamepewa free delivery. That tells the mediocrity in this government. So we want to tell Aden Duale, you are among the people who have contributed to the problems of this nation. You and John Mbadi. In 2014, John Mbadi and Aden Duale went to parliament and brought a bill that loans borrowed by the government of Kenya can be banked in an offshore account instead of coming to the exchequer account. And because of that, they managed to borrow Eurobond 1 and 2, which was up to $2 billion. And this money was banked in JP Morgan Chase Bank. And this is the money that has caused the economy iko mbaya sahi. Because sahi in each 100 shillings yenye unatoa kama tax, 70 bob inaenda kwa deni. So meaning the government inabaki na 30 bob. Like last month, the government of Kenya collected 257 billion Kenyan shillings, but they paid a debt of around almost 260 billion. So meaning munasanya 257, munalipa deni 260. Munabaki na nini? Are you now understanding why maisha imekuwa ngumu?
Maisha imekuwa ngumu.
The government cannot sustain. So make sure the person you are going to vote for has not benefited from the loans taken, odious debts taken. And the other thing I can say, make sure that the person you are going to vote for atakataa kulipa hiyo deni. Wale wenye walikula pesa ya Wakenya that now we are going to pay for money yenye we cannot see what it did. So I can encourage our fellow Kenyans that this time let's try to deviate from tribal politics and enhance politics of issue. Asante sana, karibu kwenye Bunge la Mwananchi kikao 045.
Asante sana kwa kuongea maneno mengi.
Ndio Junior. Amezima. Ah, kwa sawa bro. Washa, washa hii. Hiyo iko sawa.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwa majina naitwa El President Papa Junior. Mimi naitwa Papa Junior Ngwasma. Kwa majina yangu ya kitambulisho hiyo mtajua baadaye, lakini nataka kuambia kitu moja. Huwezi taka kununua Range Rover na uko na gari ya uko na barabara ya matope. When you vote for rain, expect mud.
Yes.
Zoea hivyo.
And when you vote for Jua,
You can't vote for something that you don't want to want. Yani hutaki lakini unajaribu kusumbua sana kwa biashara. And I'm asking my fellow Kenyans, please, let's stop number one, in discipline. In everything that you want to do in life, try to discipline yourself, try to know what is happening. And then from there, why don't you work on yourself first? Wewe ndio mtu wa kwanza. Hutaki kuwa msafi, lakini unataka varanda ikuwe safi. You don't take care of yourself. If you don't take care of yourself, what do you want expect us to do? My friend, ndugu yangu, kama you don't take care of yourself, huwezi expect much from us. And mimi nasema serikali iko sawa. It's simply because hatutaki kufanya kazi. Mimi ni kijana mdogo na tumejituma.
when you two term.
Afadhali mimi naitwa Tutam na mimi naitwa
Mr. Two term. Ngoja, huyo ni Mr.
hapana, it's my opinion.
Two term.
Mimi naitwa Papa Junior.
Ni pombe na kuongelesha.
Mimi sioni makosa yote tumefanya. It's simply because watu wamekuwa lazy. Na expect that serikali wape kitu yote. We don't want kitu ya kupewa sare.
Eh?
Kama una afadhali hata ufanye kazi yake upate kitu yako. Lakini unataka ati sha nini nini, mbona unataka kula sare?
Eh?
Si ufanye kazi.
Venye wewe unafanya kazi.
Fanya kazi. President uno mimi mwenyewe sisumbuki.
Unafanya kazi. Eh?
Una bibi na unakuja kuongea hapa bana.
Hata mtoto ako na maoni. Mtoto toa
Na hatujakuja hapa kuongea ni nani yako na bibi. Hatujui kitu inaendelea kwa nyumba na bibi. Na tuongelee maneno ya bibi. Lakini one thing that I want to tell my fellow young Kenyans, I beg my fellow young Kenyans to work hard, try to strive because the economy is doing great. We need to
Kama hujui Kisungu bana, wacha kuharibu Kisungu bana.
Hapana.
Ongea Kikisii.
Wacha.
We ngoja nikuulize swali.
Wacha tuseme hapana. Serikali iko sawa. Kwa sababu kichwa ngumu kama hii ndio kichwa yako.
Economy ikiwa great unamaanisha nini?
Hiyo labda muende kotini.
Huyu jamaa anasema economy iko fiti walai. Enyewe.
People power.
Power.
Nimerudi hapa kwa mara ya pili.
Karibu tena.
Nataka kumwongelesha gavana wetu Simba Arati kidogo. Wewe ni unaitaje? Wewe ni mkami, inasema ni yule unakamua ng'ombe, ni sawa? Tulikuona pale Nyamache ukisema kwamba the only project you have is Fred Okengo Matiang'i. Indeed, I've come to realize ni kweli uko na project ya Fred Okengo Matiang'i. Juzi kuna meeting ilifanyika stadium where you are a deputy party leader wa ODM. Your party leader Raila Amolo Odinga did not attend. At the same time you are bribing youths to attend that meeting. Yes, ni sawa. Tuliona ukweli, vita iko pale, ni sawa. But vile tunakuona uliandaa mkutano kinzani kwamba Fred alikuwa na mkutano Nairobi, ili ionekane kwamba akiwa Nairobi, wewe na ODM yako iko Kisii, ni kama ulikuwa unampinga vita. At the same time tukikumbuka nyuma, ulikuwa Nyamache ukisema Fred ni project yako. We have seen Fred is not your project. Indeed is a project ambayo unaitaka ifail. Wewe simama vizuri, acha kukanyaga miguu mara mbili. Kanyaga mguu mara moja, useme ni Fred ama useme ni Kasongo. Ukisema ni Kasongo hatuna haja na wewe. Ukisema ni Fred tuko na haja na wewe. Lakini pia usishike Fred koti. Ukitaka tukurudishe, tufanyie maendeleo kwanza Kisii County, ndio tutakuona siku zijazo 2027. In fact wewe ni mtu mzuri, lakini ni kama tumbo yako ndio umetanguliza mbele. Simba Arati, jifikirie vizuri, jifikirie vizuri. Thank you.
Tufunge kikao.
Bunge la Mwananchi power.
Power. Lakini ushatoka hall.
Kwa majina naitwa Andrew Mochache. Hapa katika Kisii Town naona Bunge la Mwananchi limeshika sana, na hili ndio linaongea ukweli wa wananchi na yaliyo kwa ground. Na kwa vile sasa tumeona, kwanza tunawashukuru wale viongozi wetu, spika, mwenyekiti na wengine kwa kuendeleza huu ujumbe wa Bunge la Mwananchi, kwa sababu tumepata kwamba huyu ndiye anapata yale ambayo yako kwa ground, na huwa wanasukuma maneno mingi ili yatusaidie kama sisi wananchi. Na hapa ndio tunapata uhuru wa kusema yale ambayo yanatulenga sisi kama wananchi wa kawaida. Na kwa hivyo sasa tukiangalia maisha imekuwa ngumu sana, imekuwa ngumu sana. Tunaona president mwenyewe ameanza siasa wale ambao tunatarajia wabunge wetu wafanye watuletee maendeleo, saa hii ni kama wameanza siasa, wameanza siasa ya mapema sana, na wanatafuta kiti kuliko wale ambao hawana. Sasa tunashindwa ni lini, nani atatufanyia maendeleo kama wale ambao tumechagua viti ndio wameanza makampeni. Angalia hapa kama Kisii County, hapa ndio tunaona viongozi wetu wale wakuu, wale ambao tunafaa kutegemea ndio wako kwa campaign. Sasa tutategemea nani? Wanasema ni empowerment, lakini ukiangalia empowerment yenyewe hata haiko. Wenye wana benefit ni wachache sana. Na ukiangalia most of the people, watu wa Kisii wanalia njaa, watu wa Kisii wanalia school fees, watoto wamefukuzwa shule, hakuna maendeleo, mabarabara zetu haziko. Sasa hatujui ni nani tunalilia, kwa sababu president mwenyewe ambaye anafaa kuambia watu wake wafanye maendeleo, Ndio wanafanya campaign. Nataka tuseme one term. One term. Kama mfanyi maendeleo yeyote ambaye afanyi maendeleo ajue kwamba ni one, na huo ndio wimbo wa wananchi, kwa sababu sisi tulichagua viongozi watufanyie kazi, na hiyo ndio itakuwa slogan ya kila mtu.
Na ndio slogan.
Na sasa nawaomba wale Gen Z na watu wote wale ambao hawajashika ID, sasa tuko na mbinu nyingine ya kutafuta ukweli wetu na haki yetu ni kushika kura.
One tribe.
Ikifika 2027 wale wote ambao hawajafanya kazi waende wapi?
Nyumbani.
Ama namna gani?
Hivyo kwa kauli moja.
Hivyo kwa kauli moja tumeamua kwamba wale wote ambao hawajatufanyia kazi waende nyumbani. Kwa hivyo mavijana na waomba mtoke kwa wingi, mshike kura. Kama una ID kimbia, shika ID, shika kura. Hiyo ndio itakuwa silaha muhimu ya kuondoa uongozi mbaya serikalini, na hivyo ndio tutapata uhuru wetu, na hivyo ndio tutapata tuweke viongozi ambao watatufanyia maendeleo.
Silaha.
Bunge power! Mbarikiwe sana.
Na usiseme one term bure.
I think we've had a successful session. Tunapofunga kikao tutafunga na maombi. Lakini tena nawakumbusha kikao 045 ama Bunge la Mwananchi Kisii chapter, tuko hapa kila Jumanne kuanzia saa 11:30 mpaka saa 1:30. Kwa hivyo mmekaribishwa wote, na hapa kila mtu anakubaliwa kutoa maoni yake.
Na mambo ni live.
Iwe wewe una support serikali, uko kwa Matiang'i, uko upande gani, it's your democratic right.
Kama papa president.
So mmekaribishwa, lakini tunakubali watu wanatoa maoni yao bila matusi. Karibuni tena next time kutoka kikao 045. Mimi kwa majina naitwa Boniface Onchagwa Monyenye aka Chairman. Sasa Bwana Spika, utatumalizia kwa maombi, si ni kweli? Haya.
Tuamini na tuombe. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, who is our Savior and our Redeemer, we come to you as Bunge la Wananchi, Kikao 045, to submit our issues to our leaders whom we elected and those ones that we are going to elect. Lord, we ask for your direction, for your guidance, and for your light to shine upon them. Shine to an extent that no Gentile can refuse to see. No Gentile can come and claim that I never saw. Lord, give us leaders that are like Joseph and Daniel and not Belshazzar and Pharaoh. We call upon you, Almighty Father, that you step up the best foot forward for us as we continue with this Bunge la Wananchi every Tuesday from 5:30 p.m. Lord, shine upon our way. As we do it, we do it in accordance with your laws and your command. And we also ask you upon our Father that you talk to our leaders, speak to their hearts so that they can give us what we voted them for. We call upon you this evening that you be with us and you show us mercy, Lord, by changing the hearts of Wananchi and changing the hearts of our leaders so that we can remain one thing, one country, and we can walk, Lord, this walk together. This is the gospel truth, Lord, and this is what we bring upon you as our submission this evening. In Jesus' mighty name we pray and believe.
Amen.
Amen and amen.
Mwenyana.